Imekuwa ni mara yako ya kwanza kusikiliza hadithi yangu tamu ya Jebudi Kubwa Lao sehemu ya 6. Tafadhali naomba bofya neno subscribe kwa ajili ya kuendelea kupokea stori hizi, au tumia email yangu ya zopa.co.tz kwa ajili ya majadiliano na mimi mtunzi na msimulizi wako. Ilikuwa ni kawaida yake Geoffrey kurudi nyumbani kutoka shuleni kwao pale muda wa vipindi vya masomo ulipoisha kujifunza. Geoffrey alipofika nyumbani alimkuta kaka Cowboy alikuwa anaendelea na kazi yake ya kuwekea mifugo chakula. Baada ya hapo wakaendelea na shughuli ya kulisha mifugo. Ndipo mazungumzo yao yakaendelea kama hivi. Geoffrey: nikiwa na shughuli ya kufanya mimi ni mara zote huwa naogopa kumuona nyoka. Cowboy: unaogopa nyoka ni kwa sababu gani? Geoffrey: anaweza kuniuma kiungo cha mwili wangu huyo nyoka na kuleta sumu ya kusababisha kifo. Cowboy: sio ukweli kuwa ni nyoka wote wanashambulia kuuma binadamu na kusababisha kifo, wala sio nyoka wote wanaoweza kusababisha kifo. Geoffrey: tafadhali niambie kuhusu hilo, linawezekanaje? Cowboy: nyoka siku zote atamshambulia binadamu na kumuuma kama umeingia kwenye mazingira yake. Kwa lengo lake ni kujihami na kujilinda mwenyewe. Baadhi ya hao nyoka ni hawana uwezo wa kutoa sumu ya kumuua mtu. Geoffrey: nimeona sawa kabisa, asante. Mimi nadhani tunapaswa kuzuia wao nyoka kuingia katika mazingira yetu ili kujilinda na madhara yanayoweza kutokana nao kwetu. Cowboy: na mimi nakubaliana na wewe, tunapaswa kutunza mazingira yetu kuwa ni safi kwa njia ya kukata vichaka na majani marefu kuzunguka nyumba zetu, na pia tuwe makini kutembea ndani ya mapori na misitu. Geoffrey: na furaha sana kujua vyote ulivyosema na kushukuru kwa kiasi kingi. Bas, siogopi tena nyoka. Baada ya kumaliza mazungumzo mafupi, wazazi wa Geoffrey walirudi kutoka kazini. Cowboy na Geoffrey wakawasalimu. Mama Geoffrey alienda moja kwa moja na kuandaa chakula cha usiku kama ilivyokuwa ni kawaida yake akirudi kutoka kazini. Muda wa chakula ulipofika usiku, familia walikusanyika pamoja wote na kupata chakula hicho. Baada wakaanza majadiliano kabla ya kwenda kulala katika vyumba vyao. Baba: mama yako aliamua kuwa mama mfanyabiashara alivyohitaji yeye toka zamani, ijapokuwa alielimika zaidi kupitia shule mpaka ngazi ya juu ya chuo na zaidi, lakini hajataka kuajiriwa. Mama: mwanangu, nataka usome kwa bidii sana ili kuweza kufikia ngazi ya elimu ya chuo kikuu. Vinginevyo utakuwa mfugaji. Soma basi kwa nguvu na jitihada nyingi ufike elimu ya juu. Baba: unanisababishia sana furaha.
Mama Geoffrey: ni sababu gani sasa umekataa kuajiriwa na umeamua kuwa mfanyabiashara? Geoffrey: na kuahidi mimi nasoma kwa uwezo wote, hivyo basi naahidi sitavunja ahadi yangu kwa wazazi wangu. Baba: ni sawa, usije ukatuangusha kwa uliyoyasema. Naona muda wa kulala umeshafika. Geoffrey, naomba ujiandae binafsi kwa ajili ya kazi ya kesho. Muda wa mapema na asubuhi sana, familia nzima iliamka. Walifanya usafi wa mwili pamoja na kinywa. Wakapata chai ya pamoja ya asubuhi kwa ajili ya kifungua kinywa. Wazazi wa Geoffrey wakawaacha na kwenda zao kazini. Siku ya leo haikuwa ni siku ya kwenda shule, hivyo basi Geoffrey hakuhitaji wala kwenda shuleni. Alishirikiana na kaka Cowboy kufanya usafi wa maeneo ya mazingira ya nyumbani kwao. Wakati wakiendelea na zoezi la kufanya usafi, Geoffrey alizunguka katika maeneo ya nyumbani kwao yaliyozungukwa na mimea aina ya miti iliyotangamana sana. Aliruka juu na kutua mbele zaidi, kisha akadandia matawi marefu na kuanza kutembea juu ya matawi yale kutoka tawi moja kuingia jingine. Aliufikia mti mmoja na kisha kwenda kwa mwingine mpaka kufikia mti ulio mkubwa na wenye kusheheni majani mengi ya rangi ya kijani sana. Wakati akiendelea kuburudika kwa kuona namna ule mti ulivyopambwa na kijani kibichi kulinganisha na miti mingine, ghafla alisikia sauti ya kelele. Ni pale alipobaini ya kuwa hicho kilikuwa ni kiumbe, ilikuwa ni nyoka, ni nyoka mrefu wa kijani mwenye madoa doa meusi, Green Mamba. Kumbuka kusubscribe story hii ili uendelee kufuatilia story hii ya Great Jebudi sehemu ya 6 toleo lijalo kupitia linki hii yangu ya Zopa TZ. Asante.